Huwezi kubishana na mimi hata siku moja, Fatuma wewe. Ngoja nikamwita Amadi Kijicha. Wewe unajifanya mjanja. Duniani hatupogo hivyo.
Uenda njoo huku. Unaweza kuita kama unakuita Steve.
Naweza.
Hebu act waita kwanza.
Ndaro ngaya bwana. Unacheka kama zuri. Ngaya kwa tu boost koi.
Nkwa?
Haijatoka mimi nishaiona. Ndio.
Lakini wamekuwa wakimshindanisha, yaani nikuite tu pacha wako. Wamekuwa wakishindanishwa sana na Big Boss, mwana Clam Vevo ni mmoja wa watu ambao pia wanafanya vizuri sana. Watu ambao wanamcompare Steve na Clam Vevo unawaambia nini?
Wao naona hawana akili. Yaani ufananishe maji na moto. Wazazi.
Kwanza ushagundua kama mfano na Steve Mweusi.
Na ndio najua sometimes najiangalia na mwangalia jamaa yule, najua kama vile picha moja.
Bwana mtazamaji wa na mfuatiliaji wa Lasa Media, kuna kitu baadhi ambacho kitakushangaza. Nimekutana na pacha wa Steve mwanangu kwenye pilika pilika, nimekutana na pacha wa Steve. Na yeye ni miongoni mwa kundi la Sauti Moja Afrika, yes ndio?
Ndio kabisa.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Na mimi jina la sanaa la kwangu mwenyewe.
Na kwako mwenyewe after la sanaa pia.
La kwangu kabisa ni Evaristi, lakini jina la ubatizo Steve.
Kwa nini Steve?
Sasa wazazi na mbatizaji.
Wazazi na wakubatiza.
Wazazi.
Kwanza ushagundua kama mfano na Steve Mweusi.
Na ndio najua sometimes najiangalia na mwangalia jamaa yule, najua kama vile picha moja.
Kuna baadhi ya watu hapo mitandaoni wengi sana, kuna pacha wa Rayvanny, sijui pacha wa nani, lakini wao tayari washatengeneza brand yao, tayari washaanza kuiga mwenendo wa maisha wa wao wasanii ambao wanafanana nao. Kwa nini hujaanza kuiga mwenendo wa maisha ya Steve Mweusi?
Na kwa sababu mimi hapa ndo nimefika Dar es Salaam na kama miezi miwili kasi kama sijakosea. So na imani Mungu atabless, ataweka mkono. Umeona mdogo mdogo rafiki yangu. Sema connection ndo.
Unafanya comedy?
Yeah, mi comedian ndio. Ndio mi comedian.
Sehemu gani ambao ukikaa kwenye comedy unafiti sana, unajua mwenyewe unafanya kazi nzuri sana?
Mi comedian hata nikiongea tu kinyesi kimenibana watu wanacheka.
Wewe unafikiri wanacheka kwa sababu gani?
Sasa wanaona kama brand na ni familia, kuna familia kubwa. Wanaona kama vile ndo yeye. Ndo yeye.
Wewe kwa mfano Steve Mweusi leo anasumbuliwa, hawezi kuigiza kwenye ile scene ambayo anatakiwa ifanye. Wewe ukipelekwa hapo ukaelekezwa baadhi ya maneno, unaweza kuishi kama Steve Mweusi.
Yaani hata kama nimelala hivi, nimelala kifu nataka kufa hapo uniamshe. Cheza kitu hiki. Kinaiti na kinaenda.
Kuna baadhi ya clip wanamuitaga wewe Ndaro, hebu njoo huku. Unaweza kuita kama anakuita Steve.
Naweza.
Hebu act waita kwanza.
Ndaro ngaya bwana. Unacheka kama zuri. Ngaya kwa tu boost koi.
Wewe hizo sauti pengine ulijifunza muda gani? Maana kupata muonekano wa kutembea kana muonekano kama style ya muonekano ni shida.
So unasikia rafiki yangu? Kwenye maisha ukiamua kufuata kitu, kama unaona kama hiki kitu kinaweza kanifaidisha baadaye mbeleni, kinaweza kukusaidia. Mimi nimeanza kumfuatilia kama 2021 hivi Kigoma.
Unatokea mkoa gani? Kigoma. Ah, mwanangu kama Steve, hadi style mwanangu, hadi style ya kwenye.
2021 nikaanza kuchukua action zake. Action, action, action. 2023 nikaiwini sauti. Umeona? 23 sauti, 23 mwishoni tembe yake, minjo njo, yani tabia vyake. 24 sasa ndo nikakamilika kila idara.
Unatamani siku moja labda ukutane na Steve Mweusi.
Natamani so, yani natamani saizi, yani ni basi tu. Natamani sana kukutana naye.
Ukikutana utamwambia nini labda?
Cha kwanza nitampa figo moja, eti figo moja. Yani cha kwanza nitakacho nikikutana naye, nitampa hongera yake kwa kazi nzuri. Sababu mimi sijui kama kuna shabiki ananifuatilia kama mimi. Yaani mimi kwa kabla haijatoka mimi nishaiona. Wewe jiulize.
Menkwa?
Haijatoka mimi nishaiona. Jiulize.
Lakini wamekuwa wakimshindanisha, yaani nikuite tu pacha wako. Wamekuwa wakishindanishwa sana na Big Boss, mwana Clam Vevo ni mmoja wa watu ambao pia wanafanya vizuri sana. Watu ambao wanamcompare Steve na Clam Vevo unawaambia nini?
Wao naona hawana akili. Yaani ufananishe maji na moto.
Moto nani maji nani?
Sasa maji ukiweka kwenye moto yanafanya kazi.
Hayafanyi kazi.
Na moto ukiweka kwenye maji, moto lazima
Inazima moto. Moto anazima maji.
na maji.
Yanazima moto.
Umeshindwa kuelimisha mwenyewe. Kwa maji yanazima
Maji yanazima moto.
na moto.
Yanazimwa na maji.
Kwa nani mkubwa hapa?
Mimi sijui, mimi najua ndio wako vizuri.
Basi maji ndo imara.
Kwa maji ni nani hapo?
Maji Big Boss wapi yule Fatuma tu mchumba mwa Adija yule.
Big Boss hapo?
Ana kipi labda kwa cha kujibrand pale? Hana lolote.
Baba John mlikutana na wapi? Maana ni mmoja wa watu ambao wapambanaji sana. Mlikutana wapi na akaja akakunga kwenye sauti moja Afrika sasa hivi unakuwa kwenye kundi lake naona.
Bwana, huyu jamaa kwa jambo la kumshukuru Mungu ni mtu simple yani, tuseme la mimi Mungu tu amjalie hekima alionayo mpaka sasa hivi. Huyu jamaa tumekutana kwenye matembezi tembezi haya. Umeona? Matembezi tukakutana naye kaniita, Steve, Steve vipi mwanangu? Mimi 1 2 3. Sababu fresh mwenyewe ndo najitafuta mwanangu, kwa tukifanya kitu, tukitoa kitu mimi nataka watu ambao wapo serious na kazi. Akasema baba mimi nipo serious na kazi na watu, tunakutanisha na watu wasanii wenzake. Hivyo yani ndugu yangu tunalisongesha gurudumu.
Labda kuna baadhi ya watu walishawahi kukupigia makelele kwamba Steve, Steve, changamoto ambazo unazipitia mtaani kutokana na muonekano wako.
Changamoto mtaani zipo nyingi sana.
Kama zipi?
Zipo nyingi kwamba ananitukana wewe kwa nini unafanya kazi ngumu hapo Steve ana hela nini na nini mambo kwa mimi nachokuambia bwana, maisha hayataki ya force.
Hivi ni ndugu yako au mnafanana?
Steve tunafanana. Ile familia yani sijajua labda wa upande wa wazazi si wa rizini sielewi. Tunajua na watakuwa rizini walichepuka.
Wazazi elezeni.
Sijajua sasa upande huo. Ila kiufupi mimi Steve namkubali sana. Namkubali sana. Yaani namkubali mpaka nakufa. Yeah.
Hivi kwa watu ambao tunaamini kwamba Steve Mweusi ni mtu ambaye anytime hayuko serious. Wewe unaigaga mwenendo wake wa Steve wote. Kwa unavyomwangalia Steve Mweusi japokuwa hujapata bahati ya kukutana naye, yule kichwani kweli uko vizuri?
We akili zimo. Japo kwa amesha saba lakini akili zimo. Unafikiri kwamba kila na yule ana akili japokuwa ndo hivyo. Akili anazo. Kwanza usimshishie heshima yule jamaa, akili anazo. Kiingereza najua.
Ila watu ndo ambao wanazungumza hivyo mtandao, nadhani unajionea mwenyewe.
Wale hawana akili, wao ndo hawana akili. Give me water anajua. Give me toilet anajua.
Give me toilet.
Give me toilet anajua. Kwa hiyo naweza sema Kiingereza nakijua. Elimu anayo japokuwa amesha la saba. Ila Kiingereza elimu jamaa yule jamaa ana akili. Wewe mimi kumependa unaangalia na watu wangapi?
Wengi sana.
Wengi sana. Hapo unasema ana akili. Wewe ndio chizi. Hao ndio waenda wazimu. Kwa bwana Steve Mweusi bwana msimseme vibaya. Yule jamaa ana akili. Akili nyingi tu. Kwa hiyo ndo maana kafika kaa chini kafikiria, akatoa memo kwa skuli. Maana kuna wazee wamekaa nyumbani hawajui kusoma.
Ndio.
Akaamua fanyeje?
Awatolee kitu chake.
Hawatolee kitu chao ambaye hana elimu aje.
Aone naye pia.
Hawaone sasa wewe unasemaje ana akili? Au wewe ndo una akili?
Wewe unaweza kuigiza serious kweli movie.
Hapo kwenye upande wa serious. Naweza sema tuna force tunatengeneza kitu cha serious. Naweza nikagangamara.
Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kukusupport na wanakupataje labda, na pia akaunti za Facebook, YouTube, Instagram unatumia kama jina gani labda?
Ni Pacha Steve, Pacha Steve namba 1.
Pacha wa Steve namba 1.
Yeah.
Wewe unaamini hakuna mtu ambaye anafanana Steve Corporate kama ni wewe?
Yani kama yupo hana vigezo hivi. Yani kama yupo lakini vigezo mimi nilivyo navyo hana. Unaweza kufanana naye lakini ukawa huna vigezo.
Kuna baadhi ya watu umeona wametolewa na Mwabeba, alipotolewa watu wanamsahau mtu ambaye amempambania hadi kujulikana. Kwa upande wako Steve, tutegemee hilo au utakuwa tofauti na watu wengine na kutuaminisha kwamba sio yule ambaye anakutoa uje kumdharau baadaye?
Bwana, kwanza niseme huo ni ubinafsi. Aya, mtu umezaa mtoto umemlea ameshakuwa baadaye na kukana wewe sio babangu. Hiyo sio haki na sio kinani ya maisha. Mimi nikipata mtu akunisupport, mtu ambaye amesema bwana mimi nataka nikusupport ufanye 1 2 3. Sitomtupa kwa sababu unajua mimi nilipotoka maisha yangu magumu hivyo hivyo, kwa akinisupport na mimi nitamsupport, na mimi tunasupportiana. Umeona kwa
Unaambia nini mashabiki ambao wako tayari kabisa kukusupport moja kwa moja kama pacha wa Steve namba 1?
kwanza nawashukuru bwana, nimefungua account juzi lakini nawashukuru sana. Wananifuatia, wanapenda kazi zangu. Nawashukuru sana. Kwa naombeni tu wasichoke kunisupport. Ninapokosea wanielekeze. Umeona? Kwa sina cha kuambia zaidi ya kusema nawashukuru sana. Mungu atawalipa.
Basi naomba umalizie kwa kumuita Amadi Kijicho, mwambie mtu kwamba nitaenda kukusemea kwa Amadi Kijicho wewe. Hebu jaribu kuambia mafans ambao wanafuatilia Lasa Media hapa.
Huwezi kubishana na mimi hata siku moja Fatuma wewe. Ngoja nikamuita Amadi Kijicho. Wewe unajifanya mjanja. Duniani hatupogo hivyo.
Uenda kumuita Amadi Kijicho.
Naenda kumuita Amadi Kijicho.
Pamoja sana mwanangu. Bwana, huyu ni pacha wa Steve Mweusi namba 1. So kwa hiyo ukitaka kumpata kwenye mitandao ya kijamii kana anatumika kama pacha wa Steve. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe nilivyokuja nimestuka sana. Mmoja ambao anafanana na Steve kuanzia sura, nywele, muonekano wa mavazi, lakini pia hadi uongeaji bwana, anaongea kama Steve Mweusi vile. Tutatafuta hadi pacha wa Ndaro pia tuweze kumpata. Jina langu ni Shabani kwa Lasa Media.